Kwa hiyo hebu jiangalie wewe. Wewe watabikiana, lau ukaambiwa bwana kuna mashini hii hapa, ukiingia hii mashini itaeleza wewe Muislamu kweli au si Muislamu kweli. Ni kweli ukiingia italia alamu au itanyamaza? Maana ikiwa ni Muislamu itanyamaza kimya, ikiwa si Muislamu itapiga. Nafikiri wengi ile mashini haitolia, itaomboleza. Unajua kuomboleza? Kuna kulia na kuomboleza. Kulia ni kule ukalia tu, kuomboleza babangu, basi zile mashini zitaomboleza. Fa nasallallahu salama wa afia. Sasa maswahaba walifaulu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila maana ya kumfuata. Walipokubali kuwa Waislamu hawakujali mimi nitakosa hichi, nitakosa kile, nitakosa. Mus'ab bin Umair, mtoto mdogo. Mus'ab bin Umair, kwa vijana niwaelezee, ni kijana ndani ya Maka ilikuwa ndiye modern. Yaani kwa lugha ya sasa, si kuna watu wanajulikana hapa, hakuna nguo mpya yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna saa yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna simu yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kuinunua. Yaani ni mtoto modern. Wewe utakapokujifanya hujaweza kumfikia Mus'ab bin Umair, mtoto alozaliwa na mama ambaye kwamba alikuwa tajiri, mama anayempenda, anayempa atakacho. Mus'ab alipopambana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajua ukweli, akaamua kusilimu. Mamake aliposikia kuwa amesilimu akamwambia, nimekukata upati kheri yangu yoyote. Akamwambia mama, nilopata ndiyo kheri yote. Mimi nimepata Uislamu, siwezi kufanya negotiate baina ya Uislamu na dunia unipayo wewe mama. Apewa na mamake, lakini yuko tayari kukosa kila kitu kwa ajili ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona matatizo anayowapata Mus'ab bin Umair Maka na upande wa mamake, ikabidi awe ndio ambasada wa kwanza wa Uislamu kutumwa Madina, ende akalingania naye. Ni mtoto mdogo bado hajaoa, barobaro. Mus'ab bin Umair afe katika vita vya Uhud, nguo alokuwa ameivaa akifinikwa kichwa miguu wazi, akifinikwa miguu kichwa wazi, ambaye huyu ilikuwa hakuna nguo inayotoka mpya yoyote ila mwanzo ataivaa yeye. Leo hana hata nguo ya kufinikwa kuzikiwa. Lakini angalia alipata kitu gani? Alipata tozi, machozi ya Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, akaonekana, ya Rasulullah, walouawa ni wingi, wamlilia nani? Akasema namlilia Mus'ab bin Umair. Walaqad kuntu arahu shaban yatabakhtaru fi mashihi fi Makkah, nilikimuona ni barobaro namna gani alivyokuwa akitamba ndani ya Maka. Mtume anatoa ushahidi namna gani kijana kama huyu alivyokuwa akitamba Maka kwa kumiliki kila ambao barobaro anahitaji kuwa amemiliki. Wewe unawatamba na yeboyebo, ukifika mbele ya wanawake ikilia simu sema huyu jamaa ameniachia simu bwana, inanipa mtihani na sijui hata kuitoa pin namba yake sijui, inalia korofi simu kama nini. Unaona haya mbele za wanawake kuitoa, unasingizia ati simu umepewa uishike. Mwenzako halikuwa hakuna kitu ambacho kwamba barobaro anafaa kujigamba nacho ila yeye anacho. Mpaka Mtume swalla sallam amlilie aseme leo Mus'ab yuafa na akosa nguo za kumkafini. Akamwambia mfinikeni kichwa, wajalu idhkhira, jalieni kuna miti fulani muijalie, muiweke katika miguu yake. Subhanallah. Je, Mus'ab amekosa nini leo?
Lao tungejua hali yake leo pamoja na mtume huko peponi, ya salam.